Wapi vigelegele, vigelegele kwa Mungu wetu? Tushangilie Bwana kwa vigelegele vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nawapenda kuwakaribisha katika jina la Yesu katika ibada ya asubuhi ya leo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Hivyo napenda kushukuru Praise and Worship. May God bless you. Asante kwa kazi njema ambayo mnafanya na tunashukuru Mungu kwa sababu yenu. Pia wewe ambaye umefika, tunapenda kutoa shukrani zetu kwako, na wewe ambaye unatutazama katika mtandao, kwa niaba ya Bishop Daktari Ayub Mureu tunawakaribisha katika jina la Yesu. Asanteni sana. Twaweza kuketi hapa viti vya katikati, wale wanaendelea kufika tuweze kuwapatia nafasi nzuri katika jina la Yesu. Asubuhi njema Bwana ameifanya. Nashukuru kwa sababu ya wadugu wa mitandao, wale wadugu wa technician kule nyuma, napenda kutoa shukurani zetu. Mr. Kago, Mungu akubariki kwa kazi mnafanya kule. Asante pia Tony na team, may God bless you, plus Muiruri kiongozi wetu, Mungu wa uzima awabariki. Sasa nimeokoka na Yesu ni Bwana. Mimi nahubiri nikiwa nimeokoka. Bwana sifiwe. Yesu amenisamehe dhambi na akaniondolea makosa. Sasa ninatembea huru ndani ya Kristo Yesu. Amen. Tusalimiane namna hiyo asubuhi ya leo. Ni Sunday njema. Hatujawahi ona siku hii tena. Hebu nisalimie vizuri. Hii siku ni mpya. Kwa hivyo usinisalimie kama mtu amechoka. Nisalimie vizuri. Siku njema Bwana ameifanya, na tuna ujasiri kwa sababu ya hii siku. Amen. Tuna ujasiri sana kwa sababu tunajua ameifanya ili tuifurahie katika jina la Yesu. Are you ready to celebrate? Wangapi wako tayari kupokea siku hii vizuri ya kwamba itakuwa ya baraka kwao katika jina la Yesu? Hebu inua mkono namna hiyo. Kanisa la asubuhi, wapendwa, ni kanisa lililobarikiwa. Ni kanisa, ukiona mtu amejitoa asubuhi kama hii, ni mtu amechagua Mungu na Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Wale watu wa asubuhi nawatolea kofia, Mungu anawapenda. Amen. Basi tunajifunza somo mpya kabisa linaitwa Salvation is through the name of Jesus Christ. Wokovu ni kwa jina la Yesu Kristo peke yake. Amen. Salvation is through the name of Jesus Christ. Hiyo ndio kichwa cha ujumbe wetu, kwamba kuna watu tuko hapa na hatujawahi elewa vizuri wokovu ule tulihubiriwa ukitoka wapi, ni nini tulipewa tulipookoka, ni faida gani Mungu alikupatia uende ukifurahia, ni faida gani alikupatia uende ukisherehekea. Wacheni niwaambie, it is only salvation na ambayo inatokana na jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na sasa hii salvation ndiyo tunaenda kujifunza. Atukuzwe Yesu. Na tutaona ushuhuda katika Biblia, tutaona ushahidi mwingi wa kile jina la Yesu lilipopeanwa kwa kanisa, kile ambacho kilifanyika. Wale wanafunzi waliweza kupewa, walipokea hili jina na wakaenda wakifanya mambo makubwa, kwa sababu wamejua ya kwamba ndani ya jina la Yesu kuna nguvu na uweza. Bwana asifiwe sana. Na hili jina likabadilisha miji na vijiji. Hili jina likaponya wagonjwa. Hili jina likaleta tumaini kwa watu hawako wanatumaini. Bwana asifiwe sana. Tukiendelea tunaenda kuangalia ushuhuda ama ushahidi mwingi wa kile jina la Yesu limefanya. Praise the name of the Lord. Jesus the only salvation. Yesu akasema John chapter 14 verse 6. Tunaanza hapo katika jina la Yesu. John 14 verse 6. Karibuni sana. Nasikia kuhubiri leo. Ya.
Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu hakuji kwa Baba ile kwa njia ya mimi. Bwana asifiwe sana.
Yesu anaendelea kuonyesha ulimwengu he is the center of everything. Jina lake ndio the center. Hilo ndio litaweza kuongoza majina mengine yote. Kama kuna msaada mwingine ambaye ulikuwa ulimwenguni, utaongozwa na Yesu Kristo. Ikiwa kuna mtu ambaye alikuwa anajisikia ama anajiona ya kwamba yeye amefika katika viwango fulani, yeye ataongozwa na Yesu Kristo. Na akatangaza akasema, hili tangazo sio rahisi. Sikia, usisome tu. Angalia, Jesus told him, I am the way, the truth and the life. Hiyo ni maneno matatu yalitosha tuweze kumwamini Kristo vile alivyo. Bwana asifiwe sana. Akasema mimi ndio njia. Saa hii kuna watu ambao huwa tunaenda makwetu, tunapata saa ingine tunapata harusi, tunapata jambo la kuturudisha nyumbani. Jambo la kwanza tunakuuliza, kwenu ni wapi? Sasa ukiendaga nyumbani, nani atatulete? Na hivyo ndivyo Yesu alifanya. Yeye aliendaga nyumbani. Wanafunzi wanamuuliza, unaenda wapi? Kwa sababu nasema tutakuja kwa huyo baba. In other words, nani atatulete nyumbani? Yesu akasema, mimi ndio njia ya huko ninawaambia ninaenda. Bwana asifiwe sana. Sasa hii nikiwaambia kwetu ni kule Laikipia. Je, ni kwetu ni Laikipia yote? Hapana. Kuna sehemu ambayo inaitwa nyumbani. Na hapo ndio mtaniuliza nani atatupeleka nyumbani, ili muweze kujua na kuelewa. Yesu akaambia wanafunzi kwamba mimi ndio njia ya kwenda kwa huyu baba. Na sasa wote ambaye tuko hapa, lazima kila mtu ako na kwao hapa. Na tukitaka kwenda kwenu, kuna ile siku hizi kuna namba inaitwa location number. Unaenda nyumbani unatuma hiyo namba. Hiyo namba tunaitumia hapa kuangalia kwenu, na tunaona kijiji ya kwenu iko wapi. Sasa Yesu alitaka kila mtu ajue kwao, akasema ya kwamba mimi ndio njia. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo location number, jina la Yesu. Unataka kwenda kwa Baba, location number, the name of Jesus. Hiyo ndio itatupeleka mpaka mahali yako. Na hatuwezi pokelewa na mtu mwingine ambaye ako kinyume na hili jina, hata hakuna, ni Baba peke yake. Bwana asifiwe sana. Tukiulizwa mmekuja kwa sababu ya nani? Ya Yesu mwana wa Mungu. Karibuni, karibuni, kwa sababu kuna mtoto ama mwana anajulikana kwa hiyo boma ambaye amesema mimi naenda kwa Baba, na huyu Baba ndiye sasa anajua kijana yake ndiye ameabiria watu nyumbani, mwana ndiye ameambia watu kuhusu nyumbani. Kwa hivyo tuna ujasiri na hili jina, na watu wengi hatukuwahi jua msaada ulio katika hili jina ambalo tulipewa. Watu walifikiria ni jina kama lingine. Chifu wa kwenu alikuwa anaitwa nani? Unafikiri ni kama jina kama hilo. Na watu wengi hawatumii jina la Yesu. I don't know why. Hawalitumii kwa mamlaka ambalo tunaona wanafunzi walitumia jina la Yesu wakiwa na uhakika ya kwamba hili jina litaponya watu, hili jina litafungua watu. Mimi sijui nyakati tunaishi, watu wanafikiria hili jina limepungua mamlaka, limepungua uwezo, limepungua, limebaki tu ni historia ya kwamba tulikuwa tunafunguliwa. Wanafunzi, imebaki tu kwa, lakini sio hivyo. Katika ulimwengu wa kiroho hili jina lina nguvu na lina mamlaka. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Hili jina tunapolitumia vile linapaswa kutumiwa, linaweza likatusaidia na jina linaweza kukusaidia na kukupigania. Karibu sana mama askofu. Tupigie mama yetu makofi katika jina la Yesu. Hii sio ya hapa, wale wa hapa wanajua tunapopigia mama bishop makofi mazuri katika jina la Yesu. Basi hapo tumeshika utangulizi, tumeanza na John 14. Twende Romans chapter 10 verse 9 and 10. Romans chapter 10, na mniwie kwa maana nitakimbia kidogo katika jina la Yesu. Romans chapter 10 verse 9 and 10. Bible says, if you confess with your mouth that Jesus is Lord, underline Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved.
Inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Amen. Komea hapo. Sasa, for it is believing in your heart that you are made right with God, and it is by confessing with your mouth that you are saved. Praise the name of the Lord. Ukikosa kujua, ukikosa kuelewa uwezo ulio katika Kristo Yesu, ukikosa kujua hata uendelee kuconfess ya kwamba Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu, unaweza kosa kujua nguvu iliyo katika Kristo Yesu. Na shetani amekuwa mjanja siku hizi, watu hawatoi ushuhuda ule baba zetu wale walitangulia walisimama kwa ujasiri na kutoa shuhuda wakiongea vile jina la Yesu limekuwa msaada. Bwana asifiwe sana. Wana confess with their wana believe in their heart and then wanatangaza kwa kinywa chao vile Kristo alivyo na uwezo na kile amewafanyia. Bwana asifiwe sana. Huwezi okoka kama hauamini kwa moyo. Huwezi okoka kama haujaelewa nguvu na uweza ulio katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Wengi tumepungukiwa kwa sababu hatu confess, hatujaambiwa ni mpaka wapi, but hii kitu ni ya confessing, confessing with your mouth. So si kitu ya siku moja, it is confessing, ni kitu inaendelea. Tunakuta ya kwamba hatu confess, tunaendelea. Hey, habari yenu mzuri, hiyo imeishia hapo. Kuna nguvu katika hili jina. Nimeenda mji mmoja ambaye sitautaja kwa sababu ya security, na nilipoenda huo mji nikakuta watu wameokoka, nikakaribishwa, nikaingia sasa hata kwa soko, nikawa na marafiki. Mpaka siku za hapo nyuma nimeenda evangelism sana nje, na nikakaribishwa sokoni moja. Washirika wengi wa lile kanisa wanafanya kazi kwa soko. Sasa nikaenda nikiwasalimia, naambiwa huyu ni wetu, na pia nilikuwa na rafiki yangu hapo. Sasa huyu ni wetu, nikilenga yule rafiki yangu na nijua anaendeleaje. Sasa naenda nikiwasalimia, Bwana asifiwe. Oh, tunaendelea vizuri, Yesu ni Bwana, ametusaidia. Hey, unaona mtu amekwama. Kuna ile kuconfess hakuna. Asante, tunaendelea the same. Mpaka mwenye alikuwa ananiongoza kwa hiyo soko akaniuliza, na kweni ndio maana mko na nguvu nyingi hivi, kwa maana kila mtu una na sisi hatusemi. Bwana asifiwe. Nguvu na uweza ulio katika hii ushuhuda wetu, hili jina ambalo tulipewa, tunakosa kufanya mambo makubwa. Ati saa ile shida imetokea ndio tunasema kwa jina la Yesu, na haujakuwa na uzoefu wa kuongea, kutangaza ya kwamba Kristo ni Bwana ndani ya maisha yako. Ulimwengu wa kiroho nakosa kuutumia mara nyingi, na ndio maana unakuta hata kapepo kanaweza kakatusubua. Pepo peke yake, mamlaka hiyo ya kutoa pepo ilipewa waumini, believers. Sasa unakuta pepo sasa wapi? Ni apostles. Unakuta hao ndio wanakuja na pepo toka, lakini Yesu alipeana kwa believers. Karibu sana baba askofu, pigia baba yetu makofi mazuri katika jina la Yesu. Sasa nguvu katika hili jina, na tunapofanya hivyo tuamini kwa mioyo yetu, hapo tunakuwa na uhakika tumeokolewa. Hii ni wakati tulipokea, ni wakati tulisikia. Hiyo ndio ile kitu ilifaa kuingia kwa moyo wako, kuamini kwa moyo wako. Ya pili, una confess that Jesus is Lord. Hiyo ndio hatua ya kwanza, na kutoka hapo unatembea na nguvu na uweza katika hili jina. Praise the name of the Lord. Tuangalie in the book of 1 Corinthians chapter 6 verse 11.
Oh, hallelujah. Chapter 6 verse 11. Ukichelewa nitasoma.
Mlango wa 6 1. Biblia inasema hivi: na baadhi yenu mulikuwa watu wa namna hii,
Baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
lakini mulioshwa, lakini mulitakaswa, lakini mulihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo
mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika lile jina ambalo tunaongelea siku ya leo
na katika Roho wa Mungu wetu.
na katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla mlikuwa watu wa namna gani? Sitaki kurudi hapo nyuma sana, lakini ulikuwa mtu wa aina gani? Ulikuwa mtu wa namna hii. Ndio Biblia imesema some of you were once like that, but you are cleansed, you are made holy, you are made right with God by calling on the name of the Lord Jesus Christ by the Spirit of our Lord ama of our God. Praise the name of the Lord. So tunapowekea sana vile tulivyokuwa, angalia vile tulivyokuwa. Rudi hapo nyuma verse 10 ndio uone vile ulikuwa basi. Angalia hapo nyuma, eh?
Verse 10.
Hata 9, rudi 9.
9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Waabudu sanamu, wala wasinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wevi,
Na baadhi yenu
Yenu na hiyo. Watu wa namna gani? Endelea, watu wa namna gani?
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mulioshwa,
Lakini
lakini mulitakaswa, hiyo haki
na pia
jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Na katika muli hiyo mambo yato ilifanyika kwa nini? Ni katika jina la Yesu Kristo. Hapo ndio tunaangalia tulifaulu kwa hiyo njia yote. Kwa njia gani? Ni katika jina la Yesu Kristo. Hiyo yote ambayo imetajwa, tulikuwa wengine wetu. Paulo hasemi wote, anasema wengine mulikuwa, wengine mulikuwa, wengine mulikuwa, lakini tukapewa jina la Yesu likaondoa hiyo uchafu wote, na hata kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili jina linatusaidia, lazima turudi pale ambao tulipookoka tukaondolewa ule uchafu, tukaconfess that Jesus is Lord, tukaamini kwa mioyo yetu, tukaondolewa uchafu wa aina hiyo. Wengine mulikuwa, wengine mulikuwa, wengine mulikuwa, lakini sasa tumepewa jina la Yesu ambalo lilitufanyia hiyo kazi yote, na sasa tutaendelea kulitumia, maana liko na msaada. Si kumaanisha kwa sababu tuliokolewa sasa hatuwezi endelea kulitumia hili jina la Yesu. Tutaendelea kulitumia kwa sababu liko na msaada sana. Nimetangulia kuambia lina nguvu. Nimetangulia kuambia kuna miji imekombolewa kulingana na ushuhuda kule nchi za Israeli zamani zile. Kuna miji ilikuwa imefungwa, kuna watu walikuwa wamefungwa, wengine kwa makaburi, lakini Yesu alipotokea pale hakuhitaji hata kuambia hiyo pepo jina lake, aliweza kuiamurisha iende na ikatoka. Sasa sisi ambao tumeamini lazima tutumie jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tusiwe tulikimbia mbele tukaenda tukajidhania ama tukafikiria kwamba hakuna msaada katika jina la Yesu. Hata lilikuwa linatajwa tu lipite kama zile wafalme wengine wamewahi pita. Hili halitapita, litaendelea hata milele na milele, likisaidia yeyote atakayeliitia jina la huyu Mungu. Jina la Yesu Kristo litakuwa msaada kwa yeyote atakayeliamini. Na ni vizuri kama kanisa turejelee pale ya kwamba jina la Yesu Kristo hauhitaji kufanya mambo mingi. Uliokoka, Una confess ya kwamba Yesu ni Bwana, endelea kulitumia. Hiyo ni kipawa kwanza ya kwanza tulioipokea ya nguvu sana. Hakuna jina lingine linaweza tajwa tuweze kuokolewa, tuweze kuponywa, ila tu la Kristo Yesu, na liweze kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Wafalme wamekuja na wakapita, lakini tunapoangalia hakuna wokovu ndani yao. Wengine wakainua miungu, haikutusaidia. Sasa hili jina kama kanisa, hapo ndio tutarudi, hapo ndio tuko kama kanisa. Bwana asifiwe. Kama tuliondolewa kutoka kwa ile uchafu wote umetajwa na Paulo, zamani hizo mlikuwa. Sitaki turudi pale, maana wengine tuliokolewa na hatutaki kukua na kumbukumbu ya kile ambacho tuliokolewa kwayo. Sasa tuatakiwa basi kuangalia ni nini inatusaidia. It is only the name of Jesus ambalo litatusaidia na kutuokoa kutokana na shida zetu, kutokana na mapito tunayopitia kama nchi, kutokana na familia zetu, kutokana na mambo ambayo tunapitia. It is only the name of Jesus Christ. Amen. Bwana sifiweni. Hey, mpaka wengine wamelegea na ni asubuhi. Sikia nikuambie, hili jina ndio litakusaidia. Naelekea kukupatia kitu ambacho kitatusaidia sana hapa. Believing the name of Jesus Christ, unapata wokovu. John chapter 1 verse 12. The Gospel of John. Na hapo nitaharakisha, niko na maandiko mengi hapo. Alafu sasa niwape ushuhuda hapo nyuma. John, the Gospel of John chapter 1 verse 12.
Inasema hivi, Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 12, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake.
Sasa sikia, ndio wale wanapewa huu msaada, wale wanapewa nguvu ni wale waaminio jina lake. Sasa kama uliacha kuamini, maana hapo ndio watu wengi tuko, tuliacha kuamini, na tumeona watu wengi waliacha kuamini na sasa wako dunia. Wengine hata hawajatoka, wako tu, lakini waliacha kufanya nini? Kuamini. Waliacha kuamini. Huyu mtu ukimwambia twende saa hii, twende kuna mahali kunapatikana msaada mwingine, anaweza enda, anaweza bebwa na upepo. Hajui msaada ulioko katika Kristo Yesu. Mwaka wa 2020, mimi mwenyewe mnaona hapa, niliibiwa my motorbike ambayo ilikuwa ya deni, na ilipoibiwa, hapa muwe makini sana, ilipoibiwa mimi, kuna watu wengi walijua niko na motorbike nimenunua, wananiona nayo, ilikuwa nzuri na ya kuvutia. Mimi ikaibiwa usiku mmoja na ikaenda, na nikaanza kurudi kwa shughuli zangu zile za zamani za kutafuta kibarua. Sasa nikakutana na mama mmoja, sitasahau, aliniambia ya kwamba kuna mahali pengine tunaweza pata msaada wa kutafuta hiyo pikipiki, na nikakataa kwa moyo, nikasikia hiyo kitu hapana. Huyu mama akaniambia tukienda mahali fulani, huyu mzee ana uwezo wa kupuliza, amewahi puliza kinonda yake atikakauka, na mimi anataka niende pale, tuende tukatafuta pikipiki kwa huyo mzee. Mimi nikajiuliza, ni mimi nitaenda kumwambia ni akala gani? Yeye hajui. Mimi ndio nitaenda kumwambia jina, hanijui. Mimi ndio nitaenda kumwelezea baadaye anipatie. Sikumwambia huyu mama hapana. Nikamwambia basi tufanye nini? Akaniambia tuende, we tafuta pesa tuende huko. Sikumwambia hata itapatikana. Na ashukuriwe sana baba yetu Bishop, alitufunza msione kama ni mchezo, hizi vitu ziko, hii mambo iko. Sasa huwa anatufundisha mara mingi, anatuambia mambo ya wachawi na anakuwa mkali sana anapoharibu mambo yao.
Anapoyagusa kumbe wakati huo ndio nilijua hii kitu iko, maana huyu mama ni wa church fulani, ni wa kanisa, na mimi sikutarajia atoe, na ni kiongozi. Nilipoulizia nikaambiwa huyo ni kiongozi kanisani. Si ni heri tuongee ukweli tufike mbinguni tumuone Yesu. Sikia nikwambie, yule mama akanisukuma sana, alikuwa jirani yangu hapo tu kwetu mahali nilikuwa naishi. Kanisukuma sana, wewe twende, kwani ni lini? Mimi nilikuwa ana ushuhuda wa kule, nilikuwa na kinona ikapulizwa ikakauka. Mimi sasa nikatafuta pikipiki kwa mganga. Hai, shindwe sana. Sasa mimi nikasikia kwa moyo wangu hapana, nikapeleka hiyo ushuhuda kwa mama, nikamwambia mke wangu vile mambo inaenda. Unajua tulifanyaje? Nilianza kuota ndoto za nyumbani. Nikamuuliza pia hii kitu ni strong sana na ni wewe inatafuta. Ukijaribu kujipeana kidogo hivi, wewe maisha yako hatujui. Ndoto za nyumbani, nyumbani, nyumbani. Nikaenda baba, nikiribiwa. Na sasa inasemekana hivi, usiende, usiende. Sisi tuna msaada ambao unapatikana kwa Mungu. Mungu asipoipeana apewe utukufu, akiipeana bado utukufu ni wake. Hey. Pale nyuma ya mawazo inaniuliza gatuthigathi 250,000. Na kweli baba aliponiambia hivyo, hiyo kitu ikapotea na ikaenda. Sasa nikiwa sasa nimetulia, nikakutana na mtu wangapi? Akaniambia, hey, he mundu witagwo wa maĩ mahiũ na haha. Ati mtu wa wapi? Ati wa maji moto, sijui wa maji moto. Akanielezea na yeye historia yake, akaniambia hiyo tukienda ndio muwe waangalifu. Sisi tuna msaada katika huyu Mungu tuliyomwamini. Bwana asifiwe sana. Sisi tuna msaada wa huyu Mungu tuliyomwamini. Nikasema basi ikiwa itapotea wacha iende, nibaki nikimtumikia Mungu. Sawa. Dakika. Sasa wa pili akanielezea na yeye akaniambia kuna kijana aliyefanya harusi kanisani na yeye pia akaibiwa motorbike yake. Akanielezea, akanielezea, akanielezea. Sasa mimi na uko ndani najiuliza na hii story zinatoka wapi? Juu ya motorbike hii. Akanielezea, akanielezea. Mimi nikaangalia nikashindwa, hii story inatoka juu ya hii kitu. Kwani ule wokovu tumeokoka, siwezi nikapata njia ya kuendelea bila hii. Nikaamua sitaki hata ikipatikana. Bwana asifiwe sana. Sitaki hata ikifanya nini, hata wacha hivyo imepotea. Hata nikaamua kwa moyo wangu sitaifuata, na ikakuwa ni hivyo. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ilienda ikienda na iende. Sitaki, maana hiyo kiwango tulitoka, tunaingia sasa kiwango mpya. Na nataka nikuambie, ningekuwa mwepesi saa hiyo moyo wangu uko chini, saa hiyo ninahitaji maziwa jioni, na ndio ilikuwa inanisaidia kuleta maziwa nyumbani. Wacha nikuambie, ningewacha nyinyi hapa na nikimbie na nirudi nikiwa nimejifanya nimeokoka sana, lakini moyo wangu umeenda kuabudu miungu mingine kutafuta msaada, na tuko hapa kanisani, kanisa la asubuhi. Biblia imesema but as many as received him, to them he gave them right to become the children of God, to those who believe in his name. Wapendwa, sisi ambaye tuliamini hili jina tumepewa msaada na tumepewa nguvu. Bwana asifiwe sana. Sisi sio hopeless. Sisi sio watu ambao hawana msaada. Sisi tuna msaada katika Mungu wetu.
ambaye alitupatia jina, tunapoliita linatusaidia. Bwana asifiwe sana. Tunapoliitia linatusaidia. Waweza kusikia kama pikipiki ni jambo dogo sana kubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati huo ilikuwa ni jambo kubwa, na imani yangu ilijaribiwa hiyo kiwango. Mimi sijui wewe utapitia wapi, kitakuwa cha aina gani, gauge ama kwa tukiwa bado hapa za kosa kujua hata wa vio, lakini wewe uwe unakuambia vizuri ya yeye ndiye msaada wetu ambaye tulipewa, unaopatikana asubuhi na mapema unapohitaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana tukuzwe. Hiyo ni yangu. Na hata kama ingekuwa kwa wengine, huenda wangejaribiwa na kuku, kuku peke yake ipotee. Kuna siku moja tulipewa ushuhuda ya kwamba kuna wakati kuku ya mtu fulani ilipotea na wakashikana mikono kuombea ile kuku, just a hen, sijui kama ni bata, sijui, sijajua, lakini waliamini Mungu kwa sababu ya hilo dogo, ya hiyo ndogo. Kwa hivyo twaweza jaribiwa kutokana na kwa nini wao walichagua kuamini Mungu, hiyo kuku irudi nyumbani. Walichagua kuamini Mungu. Waweza jaribiwa, waweza pitia ukute ya kwamba unakosa kuona msaada wa jina la Yesu. Ni rahisi sana kakuku ya 800 ama tuipatie 2000, and they choose to believe in God, na wakaiamurisha mahali ilikuwa na ikarudi. Waweza pitia, tuweze kuingia katika majaribu fulani na usahau kama mtu wa kawaida ya kwamba kuna msaada katika jina la Mungu wetu. Bwana sifiwe. Hey, sikufikiri kwamba itakuwa kubwa namna hii. Sasa tusome John chapter 3 verse 18
Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wake ni wa 19.
Na 8.
18. Hahukumiwi, amekwisha kuhukumiwa. Ni jina la Bwana, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Koma hapo. He who believe in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the Lord only begotten Son. Sikia nikwambie, yeye kuhukumiwa, maana haukosi kuhukumiwa kwa sababu ya kitu kingine. Ulienda njia zingine ambazo hazijapeanwa na imani yetu, haiko njia iliyo sawa machoni pa Mungu. Sasa wale wote waliomwamini Mungu, hey, Bwana asifiwe sana. Because he has not believed in the name of the Lord. Na wale wote hawakuamini wamehukumiwa, basi na wamekataa. Nuru imekuja katika ulimwengu, ule msaada ambaye ni jina la Yesu Kristo. Tumegundua, tuanze, tulikosa kujua uweza, hata wengine hawakujua nuru imekuja ulimwenguni. In fact, tukiwa kwa giza kubwa ya dunia, tukose kuona nuru. Giza kubwa ambayo iko katika ulimwengu huu na nuru iingie. Sasa kwenu, turudi nyumbani. Unapoangalia kwenu, na maana wengine wetu tumetoka kule nyumbani Gishagi, unapoangalia ng'ambo ya kwenu kama ya kwetu, unakuta usiku tulikuwa tunaona taa, watu wakifungia ng'ombe, wakienda kufungia kuku, maana kuna kataa kana move from one place to another, kanaenda kanafunga gate, unakuta ya kwamba wamefunga. Hata unaweza elezea mtu huyo sasa amefungia ng'ombe, amefungia mbuzi, kondoo, nini.
Nyumba, na ni kweli ni hivyo. Sasa sisi tuliookoka tuko church, tukose kuona nuru katika hiyo giza yote, tukose kuona nuru ambaye ni Kristo Yesu, tukose kuona hiyo nuru kubwa, iwe ya kwamba tunakaa tu lakini bado tuko gizani. Bwana tusaidie. Naomba nisomewe First John haraka. Please. And this is the commandment that we should believe on the name of his son. Aha, tusomee.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 23, maandiko yanasema, na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo,
Kwamba tuliamini, hii ndiyo amri ya kwamba tuliamini jina la Yesu Kristo
na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa
na kupendana sisi kwa sisi kama vile alivyotupatia amri. Sikia, this is another commandment ambaye tuko nayo, another command kama ile ingine unatii ile 10. Yeah? Hapa sasa tuko na another, and this is the commandment that we should love, believe on the name of Jesus Christ. We are commanded. We are commanded. Umeamini Kristo Yesu, umeokoka, uko na amri ya wewe ya kwamba uliamini jina la Yesu Kristo. Wengine tumetoka kule, hatukuwahi sikia habari hii. Bado wengine tumetoka kwa giza kule, hatujui ya na msaada, hatujui. Shukuru Mungu. Wewe unaweza kuwa unauliza, yani jina la Yesu anashindwa kuamini? Inawezekana. Maana kwa nini tupewa ikiwa komanda? Kati yetu tunaweza kuwa na wengine hawajui, kama vile Paulo ametufundisha pale Corinthian ya kwamba wengine walikuwa, hata sasa wengine wako vile ile siku za nyuma, na wanahitaji this commandment ya kwamba wamwamini Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai na waweze kupendana. Hii ndio amri ambayo tumepatiwa in the book of First John. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sasa tuliamini jina la Yesu. Ukiwa mgonjwa, aminia hili jina la Yesu. Ukiwa na umaskini, ukiwa chini, aminia jina la Yesu. Ukiwa hauna tumaini, Yesu. Ukiona watoto wako karibu kufukuzwa shule, mwamini ataweza. Hili jina litakusaidia kwa sababu lina nguvu na lina uweza. Niruhusu niongeze kitu kingine hapa. Luke chapter 24 verse 6, chapter 24 verse 46 and 47.
Luka Mtakatifu mlango mstari wake wa 46 47 inasema, ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu.
Hapo koma. Kwamba kufa na atafufuka. Hii si ujumbe wa nini tu, ni mpaka leo. Kwamba atakufa na atafufuka na mataifa yote yataokolewa kwa sababu ya hili jina la Yesu. Nataka tusi kwa Kristo Yesu, kwa nguvu ambayo inapatikana katika kumwamini ama kuamini jina la Yesu, mataifa yote yataokolewa kupitia jina hili la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Unahangaishwa na mambo ambayo huenda yalikugundua wewe hautumii jina la Yesu. Yalijua jina la Yesu, wewe na jina la Yesu mko mbali sana, haulitaji, haulitumii. Mtu mmoja akaniambia ya kwamba duniani kuna sabuni kila nchi. Sijasikia Nchi yeyote haina sabuni. Wangapi wamesikia? Nchi yenye haina sabuni. Haya, kwa hivyo tumekubaliana hiyo. Lakini hakuna serikali imetoa sheria watu wasioge. Pamoja na kwamba kuna sabuni, watu bado ni wachafu. Eh? Bwana asifiwe. Pamoja na kwamba dunia yote kuna hiyo sabuni, kila nchi, hakuna tangazo limefanywa na rais mmoja kwamba watu ni wachafu apewe msaada wa sabuni, hakuna. Lakini pamoja na kwamba kuna watu wanaoga, kuna watu wengine bado hata sasa ni wachafu, hawajaoga. Na si kwamba nchi yao haina sabuni, iko. Hata jirani yake hapo anauza sabuni. Ukioga unakuwa sawa. Bado watu wako na shida ya kutooga. Niwaulize, je, shida ni sabuni kukosa ama ni watu, shida ni watu kukosa kuoga? Eh? Eh? Ni watu kukosa? Maana sabuni iko all over, si ndio? Siko kila mahali. Basi kama sabuni hivyo hivyo, tuna jina la Yesu ambaye limepeanwa duniani kote, lakini wamekataa kulitumia. Bado watu wanateseka, ili hali msaada wa unapatikana hapo. Bwana sifiwe. Msaada wa jina la Yesu watu wamekataa. Vile unaona watu wamekataa kuoga, watu nakutana, kuna wengine ni wachafu, wachafu kabisa. Si kwamba ni makanika, makanika ni manguo amevaa, utaona tu mtu mchafu. Na wako hata we ukiulizwa unaweza sema nimewahi ona, lakini ni nini kimeko hajaweza kuitumia. Na wengine wamepelekewa mpaka bafu, wameoga, lakini bado hawajang'ara. Tutakuja kujifunza hiyo siku ingine. Amen. Bwana asifiwe sana. Now, hawa watu tolewe hiyo yote, mimi nilikuwa nalenga tu wataokolewa, hata mataifa wataokolewa kwa huu msaada ambao ni wa jina la Yesu. Patikana Asia, inapatikana Yesu Kristo. And finally, 8. Philippians chapter 8 verse 5 to 8. Msoma please. 8 nane.
Wafilipi.
Sorry. Hey, nimeona tuko sawa. Watu wanatafuta Philippians.
Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 5, maandiko yanasema, Filipo akatelemka akaingia mji wa akawahubiri Kristo.
Akahubiri Kristo.
Mstari wa 6 Na makutano kwa nia moja wakasikiliza yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya.
mpaka wa 8.
Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
Wakaponywa. Kwa nini waliponywa?
Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Amen. Brother, kwa hivyo hebu nifungulia hapo verse 5. Verse 5. Aya. The Philip went down to the city of Samaria and preached Christ to them. And the multitude with one accord he did the things spoken by Philip, hearing.
Did. For unclean spirit crying with a loud voice, who were possessed, and many who were paralyzed and lame were healed. In the city. Praise the name of the Lord. Philip hakuhubiri maneno ya watu wengi, jina la Yesu na uwezo likampatia ushindi mkubwa. Bwana asifiwe sana. Mji wa Samaria ulikuwa umegandamizwa, a city umegandamizwa na mapepo, wengine walikuwa paralyzed, wengine vile tumeona jina la Yesu mji na kukawa katika ule mji ya kwamba tutumie hili tulitumia tuliweze kama laweza koboa ingia onewa akakuta and then akahubiri kuhusu jina la Yesu Kristo na likaweza kuwafungua kwa minyororo. Hata na wewe waweza ukalitumia na likawa faida kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kama a city, hii haikuwa kijiji, this was a city ambaye hili jina laweza likafungua watu na likapatiana uzima badala ya mauti. Sikia nikwambie, inawezekana hata na wewe kile unapitia, kile ambacho umekuwa uking'ang'ana naye, jiangalie kama umekuwa ukitumia jina la Yesu vizuri. Lakini si kila mtu ameng'ara. Kwa hivyo, kwa sababu ya muda, ningependa tuangalie zaidi, lakini finally Hebrews chapter 3 napoenda kuondoka chapter 3 verse 8 Hebrew.
Wahebrania 3 Musi yenu kama wakati wa kukasirisha. Si
Hiyo hiyo inayosema ya kwamba, inasema ya kwamba Yesu Kristo 13 verse 8 inayosema ya kwamba atina jina la Yesu ndio jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe sana.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Kristo hilo jina liliokomboa lilioponya watu, hata sasa laweza likafanya zaidi. Bwana asifiwe sana. Samahani, Mungu wa uzima wabariki na ninawapenda. Tuwe tunakuja mapema. Bwana asifiwe sana. Mapema ndio ninakuwa na muda mzuri wa kufundisha. Nasikia sababu ya muda wetu. Bwana asifiwe sana. Ninawapenda, tuwe tunafika mapema ili tuweze kujifunza neno la Mungu vizuri. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Weka mikono yako vizuri tunapotumia jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa vigelegele asubuhi ya leo. Hey, haleluya. Hiyo sio ya baba yetu. Weka makofi vizuri juu. Tushangilie baba jina la Yesu. Welcome Bishop. Thank you.
Amen. Tumpatie Mungu sifa ya mikono yetu. Asante. Asante Pastor NDERITU, unaendelea vizuri. Jina la Yesu. Amen. Nilikuwa nafikiria utasoma mstari kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wake wa 8 mstari wake wa 12. Inasema, and when they believed Philip preaching concerning the kingdom of God and the name of The name of Jesus Christ, they were baptized, both and women. Tunahitaji hilo jina, ndio limelete utofauti. Tumeliamini jina la Yesu Kristo, tukaliamini na maisha yetu ikabadilika. Asubuhi ya leo, wacha tuendelee kuliamini jina la Yesu. Nilipokuwa nanena, nimekumbushwa, Roho Mtakatifu amenikumbusha juu ya wale vijana watatu walioandikwa katika kitabu cha Daniel. Mlango wake wa tatu, Daniel, tukiwa tumesimama hivyo tunapomaliza ibada ya kwanza. Daniel akiandika unabii wake, vijana hawa watatu ya kwamba watamtegemea Mungu. Watatu, kitabu cha Daniel mstari wake wa 12. Mlango wa tatu mstari wa 16, sorry. Shadrach, Meshach and Abednego answered, and O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. It be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fire, from the burning. He will also deliver us out of your hand, O King. Napenda mstari but if not, be it known to you, O we will not serve your gods or worship the golden image which you have set up. Hawa vijana watatu, liwe liwalo, hata kama wataisha, hata kama wataisha, waliamua jambo moja: tutategemea hilo jina, tutategemea Mungu wetu aliyetuokoa. Wakasema hata kama ni kuisha wataisha. Hebu tusomee hiyo mistari mitatu, mstari wa 16, 17 na 18, Daniel mlango wake wa tatu.
Nasema hivi, ndipo na Abednego wakajibu akamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja
Nebukadneza,
neno hili.
hatutainamia miungu hii, hakuna haja ya kukujibu katika jambo hili.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa.
Kama ni hivyo, rudia, ni hivyo,
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
weza kutuokoa kutoka kwa tanuru hili.
katika tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali
Anasema Mungu anaweza, anaweza kutuokoa, anaweza kutuokoa. Lakini mstari wa 17 anasema basi kama hatatuokoa,
kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
rudia mstari wa 18.
Si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.